Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Mursalat na tutaanza kuanzia aya 41, ingawa tulielezea kidogo, lakini tuchukue tena kwa upya kwa sababu tupate kuunganisha na aya zifuatazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzi almuhsinin. Wailun wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Haya, tazame aya hizi 41. Innal muttaqina, hakika wacha Mungu, fi dhilalin wa uyun, watakuwa katika vivuli na watapata chemchemu aina mbalimbali. Fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun, na matunda wanayoyapenda wenyewe. Halafu ataambiwa nini? Ataambiwa kulu washrabu hania, kulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun. Na hii ni kuonesha kwamba zile radhi za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake ni kwamba wanaambiwa sasa hivi, haya kunyweni, stareheni sasa, mnywe kwa furaha. Kulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun, kwa yale mliokuwa mkiyatenda. Inna, hakika sisi, kadhalika, kama hivyo vivyo hivyo, ndio kama hivyo, najzi almuhsinin, tunawapa jazaa, tunawalipa almuhsinin, watendao mema. Lakini je, wasiotaka kufanya hivyo, wailun, wale wao. The theme of this surah is wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo kwa wenye kukanusha. Na ndio kama tukasema imekuja hapa mara 10, na kila wail inafuatia maelezo ya kule kukadhibisha kwa yale yaliyokuja kabla ya wailun. Kwa hiyo mna aina 10 za mikadhibisho, mikanusho, na hivi ndivyo aya tano hizi, aya hizi tano kwa ufupi tumezieleza. Sasa hivi tunakuja bitafsil, bitafasil, maelezo kwa upana na marefu, ili tutizame makusudio yaliyomo katika aya hizi. Innal muttaqina, hapa sasa hivi anakuja innal muttaqina. Kaanza kwa innal muttaqina ya 41, akaelezea hizo starehe unazopata fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun, lakini mwisho anafunga kwa nini? Inna, hakika sisi, kadhalika, ndo hivyo hivyo, kama hivyo mfano wake huo, najzi lilmuhsinin. Ala, huku imeanza muttaqina nafungwa kwa muhsinin. Hakuwezi kuwa imekuja tu hivi hivi kwamba hapa yanze muttaqina alafu aje muhsinin, na kule inna al-abrar yashrabun, al-abrar wal-muttaqina wal-muhsinin, ashabu janna wako kila aina. Tayib, hizi sifa hizi ndo sifa ambazo lazima mtu apate shahada hizi, aende shahada hizi aweze kupata starehe hizi. Pepo unainunua kwa shahada kubwa kubwa, shahada sio za bachelor's degree au master's degree au doctorate. Shahada hizi naam, kubwa kuliko doctorate, lakini hazitoki kwa binadamu, zinatoka kwake mwenyewe. Shahada za binadamu zinaweza kuwa ndani yake kuna mapendeleo na kuna maonevu lakini ya Mwenyezi Mungu kwa uadilifu, kwa vile anayepasi mitihani yake Mwenyezi Mungu. Naam, almuttaqin, watu wakasema lazima kuna daraja tofauti. Wakasema kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Jibril akakaa akapiga magoti mbele yake akamuuliza ma huwa alislam, akaelezea Uislamu.
Nguzo tano za Uislamu, ma huwa al-iman, akamwelezea nguzo sita za iman. Alafu ma huwa al-ihsan, na nini ihsan? Akamjibu al-ihsan an ta'budu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona wakati wewe humuoni, yeye anakuona. Hebu tazama, kama kwamba unamuona wakati wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Yani hii maana yake ihsan yenyewe unaiona hasa maana yake inavyoelezwa kwa maneno kama haya. Al-ihsan yani ufanye kila kitu bil ihsan, kwa uzuri kabisa. Taelezea mwisho. Taib, kaanza innal muttaqina, kule kasema innal abrara yashrabuna min kasin, yani nani anayekunywa katika kasi kana mizaji wa kafura? Al-abrar, watu wema wanaofanya watu waliovaa ule ubir wema ndani yake, wakawa wanafanya kila kitu kwa wema, hata wakawa al-abrar, watu wema. Taib, lakini hawa hao ndio muttaqin wenyewe. Watu watafuta daraja ya Islam, alafu unakuja iman, alafu unakuja stage ya ihsan juu. Taib, attaqwa unaipeleka wapi? Attaqwa almuttaqina. Watu wakasema almuttaqina daraja kubwa zaidi kuliko muhsinin, almuhsinin ndio kubwa kuliko, lakini wengine wanasema kila mmoja inapokuja katika kuelezea kwamba muttaqina na muhsinin hawa ni katika maratib na abrar, wote maratib moja, wote maratib moja. Hivi kwa mujibu wa maulama wanavyoona haya mambo. Wengine wameona kwamba hapa sasa hivi almuttaqina kama nilivyosema kwamba na muhsinin kitu kimoja na abrar wote, kwa sababu wote nani hao ndio ma occupants wa janna, warithia janna, ulaika hum warithuna alladhina yarithuna alfirdaus, hao ndio warithun wenye kurithi nini pepo. Na kule tunasema waliman khafa maqama rabbih jannatan, wanapata si moja tu, pepo mbili, wenye kuogopa wanapokuwa na hofu, alkhashya walkhawf wattaqwa, takriban stage za kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa. Sababu na zote hizo nini pia hawa wanapata jannatan, liman khafa maqama rabbih jannatan, sio? Na hao ulaika hum warathun nani? Qad aflaha almu'minun, almu'minun pia wamefuzu, wamepata pepo nani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, alladhina walladhina alladhina, sio? Nimetaja zile sababu zitakazowafanya za kuwapeleka nini peponi. Ulaika humul warithun, juzu ya Surat Mu'minun aya za mwanzo. Hao ndio wenye kurithi, alladhina yarithuna firdaus. Kwa hivyo hapa wakasema kwamba la, hizi zinakuja kwa maana hapa utaona muttaqina. Kwani imetajwa ni almuttaqina baada ya kuelezea wale wanaostahiki moto na wailu yawmaidhin mukadhibina, wale wanaopinga wale nini na moto wao mkali, moto wao vivuli vyao moshi na nini. Halafu akaambia inna lilmuttaqina, hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu wakajiepusha na yale ambayo watakayoyapata watu wa motoni, hao wamejikinga kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo wanapata almuttaqina alladhina ittaqaw al'adhab an-nar wattaqaw an-nar, waliogopa adhabu ya motoni wakaogopa moto, hawa ndio wameitwa almuttaqina fi dhilalin wa uyuna ila akhiri, mpaka akasema kadhalika, hivyo ndivyo, inna kadhalika najzi almuhsinin. Ina maana almuttaqina, basi hivyo ndivyo tunavyowalipa muhsinin. Ala, kumbe wana shahada mbili hao, vyeti viwili, moja moja ni muttaqin na moja nini muhsinin. Hivi ndivyo tunavyowalipa muhsinin. Ina maana kwamba yule muttaqin ndio tajwa hapa kwa kumaliza conclusion ya nini. Kwa hivyo hivi ndivyo sisi, inna kadhalika mithla dhalika, kama hivyo tunalipa muhsinin. Idhan muttaqina walmuhsinina walabrar waman khafa maqama rabbih, nani haya yote hawa ni aina moja moja, tofauti baina yao Allah wahdahu alam. Kwa sababu pengine hao utaona nini wenye kukaa katika Firdaus ala ulaika yujzauna alghurufat, watapewa jazaa nini ya pepo za juu kabisa. Idha saaltum aljanna fasalu firdaus alala, nyeombeni kubwa za juu kabisa, mkipewa tena mlichopewa pokeeni, sema alhamdulillah. Na ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba hizi stage Mwenyezi Mungu anazichambua na kuzijua. Wewe binadamu, kadri unavyofanya unataka kufikia stage ya takwa, kadri unavyofanya katika mema ufike stage ya ihsan, Unapozungumza muhsinin, an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, au sivyo? Unamwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, wakati wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Ina maana kila chako kifanye kwa ihsan, kila kitu kifanye kwa uzuri. Tutaelezea chini. Kwa hivyo innal muttaqina, wale alladhina ittaqaw adhab an-nar, wale ambao wameogopa yaliyotajwa kuhusu aya zilizopita kuhusu yale yanayowasubiri watu waovu na adhabu na kivuli cha moshi mkali zenye kutoa sharara, nini zenye kutoa cheche, macheche ya kutisha ukubwa wake kama nini, kama kasri yani. Kwa hivyo hawa attaqau dhalika, wameogopa yale. Kwa hivyo hawa watapata nini? Fi dhilalin wa uyun. Na mara nyingi utaona innal muttaqina fi jannatin wa nahar, fi jannat, au sio? Kwa nini hapa imekuja fi dhilal? Kwa sababu yanayozungumzwa hapa katika dhilli ahli nar wa dhilli ahli nini, ahli janna, Nazungumza kule nini, dhilli ahli nar, tumeona dhilli yao ni la dhalilin wala yughni min al-lahab, havikingi moto wa jahannam wala nini wala yughni min al-lahab, wala hawezi kuepusha nini na ule mwako wa moto, lahab flames, moto wake. Kwa hivyo hapa innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, aljanna, pepo, la shamsa fiha, hakuna jua. طيب, lakini dhilal fi aljanna mawjuda, dhilal vivuli peponi vipo. Na Mwenyezi Mungu kasema nini? Wa ashabu yamin ma ashabu yamin fi sidrin makhdud, mikunazi mizuri mizuri, wa dhillin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, na vivuli vilivyoenda wenda upeo wa macho yako, upeo wa mwendo wako utapokwenda. Tukikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema inna fil janna la shajaratun, hakika peponi kuna mti, yasiru rakibu aljawadu almudmir as-sari' 100 sana. Peponi mna mti huo, anakwenda chini ya mti huu arrakib, mwenye kupanda farasi. Farasi gani? Wa duniani wa akhera? Lazima huko peponi, Allahu a'lam, bila shaka itakuwa peponi. Uchukue farasi hapa ukapeleka kule, ukaenda unakwenda kivuli akijesha tu bado unakwenda, anakwenda katika jawad almudhmir, ule nani farasi tena mkali, anakwenda speed asari', mwenda mbio, anasema anakwenda 100 sana, miaka 100, wama yaqta'uha, wala humalizi mti huo ambao kivuli chake ndio kama fi dhilli wa dhilli mamdud. Mamdud yani umekuwa nini? Umekuwa nini? Umepanuliwa na kuendelea tu, Na umekuwa stretch and stretch mpaka hauna mwisho. Au hadithi hiyo imesema inna fil jannati shajara yasiru rakibi fi dhilliha. Riwaya nyingine Abu Huraira, yadhillu rakib, yasiru rakib fi dhilliha, anakwenda katika kivuli chake. Mwanzo yasiru rakibu aljawadu mudhmir miata, inna fi janna la shajaratun, mti hakika peponi una mti anayekwenda mwenye kupanda farasi huyu miaka 100 wala hajamaliza. Au riwaya nyingine inna fi janna shajara yasiru rakibu fi dhilliha, anakwenda mpandaji wa farasi huyu katika kivuli chake miata sana ma yaqtauha ajra. Kwa hivyo iko hii dhilli mamdud, yani mwendo wote huo na kivuli kinakwenda, basi tena hii pepo ya mtu mmoja au pepo zatu? Nenda peponi utajua yote haya. Mambo mengine yamekuwa katika kitandawili, hayo utakuja jua baadaye insha Allah, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ahli kule. Kwa hivyo ikiwa hakuna jua, wakati wote ukisema makanun laysa fihi shams qad yutlaq bidhill, pahala ambapo hakuna jua basi utasema basi kuna kivuli. Hakuna jua joto, kwa hivyo kuna kivuli. Au mfano jua kali, alafu ghafla mbona kumekuwa kama kisa, kama usiku, mawingu yamekinga, kwa hivyo unapata kivuli ile hali ya hewa ya kwamba nini, hakuna jua la kukuchoma tu, hakuna ile peke yake inakuwa ni kama dhili. Kwa hivyo adhilal fi janna zipo chungu zima, wadhilli mamdud hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, Surat Yasin. Hum wa azwajuhum, wao na wake zao Fi dhilal, katika vivuli vya kila aina. Ala al-araik, wamekaa kwenye viti vyao, muttakiun, wameegemea. Katika Surat Rad nasoma tunataja vitu vya peponi, ukuluha daimun wa dhilluha. Ukuluha vyakula vyake daim, vya kuendelea, havikatiki, la yanqati, la maqtu'atin wala mamnu'a, kama ilivyokuja katika alwaka. Hakuna kwamba nini, kwamba la sasa hivi shakatika, sio msimu wake, mpaka siku za baridi, mpaka siku kadha. Hapa ukitamani zambarau ngoje mwisho wa February na March ndio pate, baada hapo hakuna tena. La maqtu'a, huko moja kwa moja, season zote, for all seasons, au sio? Na zote la maqtu'a wala mamnua, kwamba mti huo unaruhusiwa kula. Mamnua kwa nini? Kwamba mwenyewe na wenyewe, la wallahi, wewe mwenyewe ma tashtahi al-anfus, chochote kinachopenda nafsi tupewa. Taib, basi itakuwa ni na sumu ndani yake, hakuna vyakula kulu hanian maria, au sio? Kwa hivyo ukitizama masala vivuli, vivuli ni moja katika starehe za peponi, katika naim za peponi. Unajua siku zote ukizungumza peponi na starehe zake unasema ni neema, naim, naimul janna. Kinyume chake duniani hutumii naim sana, kama unaona mataa dunia qalil, mataa kwa ajili ya dunia. Ukilinganisha mataa na naim, huwa si chochote mataa. Mataa si chochote wala naim. Kwa hivyo ukitizama kul mataa dunia qalil, mataa dunia kidogo sana. Na kuna mmoja alimuuliza Al-Hafidh, anamwambia Myahudi huyo, anaambia nyinyi mnasema sijnu dunia sijnu almu'min wa jannatu kafir. Hii ni dunia hii ni jela ya mu'min na nini na pia nini na janna kwa yule kafiri yuko peponi hapa. Akaambia tazama hali yangu mimi maskini, yule Yahudi asema ndio pepo gani nilikuwa nami? Na wewe tazama, wewe katika watu matajiri wakubwa. Na nafikiri kwa kadhi sijui pia anataka kutia illa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe tazama unaishi peponi na mimi naishi katika adhabu maskini, na wewe tazama hali yako, na wewe mnasema nyinyi Waislamu mko katika dunia hii sijini mumin. Akaambia naam. Hajafahamu maana yake hasa ilivyo kwamba nini, kuna mambo chungu zima umebanwa. Wewe una pesa sio, unataka uchezee, ufanye dhulma kila aina, uzini, ufanye nini, au sio, ulewe, ustarehe kila aina starehe, lakini dini inakuzuia. Nafanya ibada, jiepushe na hili, jiepushe, au sio? Ndio sijini yenyewe. Lakini yule kaichukua kwa maana nyingine, naye amjibu kwa maana anayojua yeye. Akamwambia naam, sisi hapa una starehe zote hizi, wallahi niko jela hapa ukilinganisha na neema kubwa inayosubiri huko. Wallahi niko katika jela, natamani sasa hivi niondoke, niko katika starehe kubwa, na wewe uko peponi hapa. Kwa hiyo tabu unaipata, nenda ngojea moto wako ndio kusubiri huko. Utasema bora ndio kwa duniani, uko katika janna. Tazama jawabu yani, kamjibu kwa mujibu apendavyo yeye. Kwa hivyo kule kuna dhilli, nasema ukuluha daimu wa dhilluha katika sura Ra'd, ukuluha vyakula vyake daim vya kuendelea, wa dhilluha na vivuli vyake pia daimun. Sasa ukiona aya kama hivi, ukuluha daimun wa dhilluha, maana yake ukuluha daimun wa dhilluha daim, ile daim kwa pa inapiga kish jambini, unasema huku na huku inakwenda. Kwa hivyo utaona kwamba nini, na alafu pia anasema wanudkhiluhum dhillan dhalila, wanudkhiluhum dhillan dhalila, tutatia katika vivuli juu ya vivuli, yani ndio hiyo dhilli mamdud na dhillan dhalila yote. Alafu pia usisahau jana neno dhilla haijatajwa kivuli, lakini imetajwa la yarawna fiha shamsan wala zamharira, la haoni jua scorching sun wala nini wala zamharira, baridi ya kwa kausha mili, hamna yote haya. Kwa hivyo adhilal fi janna la ya'lamuha illa khaliq dhilal, illa khaliquha, ndio anajua dhilal imekaa aina gani, na huko ndio vitavyojulikana watapofika watu. Na inasemekana innal muttaqina fi dhilalin, wa katika vivuli dhilli ahli aljanna dhilli almu'minin yawm alqiyama, ni dhilli iliyokuwa tahta alarsh, na dhilli alghamam, kama mawingu mfano nakuja.
Kwa hivyo ukitizama hapa wako katika vivuli, na vivuli hivi na kwamba Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mtume sasa katika hadithi ile, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Siku hiyo aina saba ya watu wenye kufanya mambo hayo, basi Mwenyezi Mungu anatia katika kivuli chake, fi dhillihi, siku ambayo nini, la dhilla illa dhilluh, hakuna kivuli ila kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Naam. Wa dhilli al-arsh wal ghamam, ama al-kafiruna, vivuli vao wa jahannam huko, bidukhaniha, moshi wa jahannam, wa sharariha, na macheche yake, fi shararin kalqasr, inatoa sharara, inatupa kila upande, mfano wa kasri kubwa. Naam, ahljanna wako katika vivuli vya hakika sa kwa hivyo vivuli vya wale la dhalilin wala yughni min allahab, kivuli lakini sio dhilli ambayo ni dhalil, ni kivuli ambacho kinaweza kukukinga abadan. Sawa? Tayib, anasema hapa innal muttaqina, kwa wale ambao waliomcha Mwenyezi Mungu na kujiepusha yale wanaopewa indhari aya zilizopita hizi, watu wa motoni. Kwa hivyo watakuwa hawana vivuli vya hakika safi, dhilalin na uyun, na katika chemchem mbalimbali. Na tunajua sisi peponi, mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambao mathalu, anasema mathalu kwa sababu kadri utakavyojaribu kucomprehend, kujaribu kunini, kuweza kufahamu uzuri wa vitu vile, stage iliyofikia uzuri wake huwezi kufahamu kabisa. Ma khatara ala qalbi bashar, haijampitia hata mtu vitakuwa starehe vipi. Tunapewa mfano wake tu basi, mathalu. Ndio kwa maana ikaja aya hii katika Surat Muhammad aya ya 15, mathalu jannati lati uida almuttaqun, mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu, innal muttaqina fi dhilali, walioahidiwa almuttaqun fiha anhar, na mito ya kila aina. Kwanza mto wa mwanzo ni min ma'in, maji. Haya maji yenyewe ghairi asin maji yasiyovunda abadan. Na mito mingine wa anhar min labani, mito ya maziwa hayagandi wala hayakatiki wala min labanin, wala hayaribiki taamu yake, lam yataghayyar taamuhu, haibadiliki taamu yake. Na kuna wa anhar pia mingine, wa anharun min khamr, wa mvinyo wa ulevi. Basi ulevi gani? Ladha lisharibin, ladhatin lisharibin, wataona utamu wake wale wenye kunywa tu. Wa anhar aina nne: maji, maziwa, ulevi. Wa anhar min asalin musaffa, mito nini ya asali iliyokuwa musaffa, very well purified, safi kabisa. Can you imagine? Unakuta mto mzima, ukiona anhar, ukiona uyun, itakuwa uyun ni kidogo cha nahar, mto chemchem au yote ni kitu maji ambayo hivi vilikuwa liquids vinatoka ndani yake, sio? Kwa hivyo aina nne hivi ni vinywaji vya peponi. Taib, ikiwa khamr, al-khamr kuna aina mbalimbali Kuna ghislin, kuna kafura inatiwa, kuna nini zanjabila, salsabila, au sio? Hizi zote vinywaji, kinyume na waliokula na wasubiri. Kuna dharir chakula chao, na ghislin, ma ghasaqa, vinywaji cocktail ya motoni. Cocktail ya motoni nasema nini? Usaha na matapishi na uharo na mkojo na jasho na makamasi na utongotongo na uchafu wa masikioni, usaha. Haya yote yakikusanyika yanatoka katika binadamu ndio nini? Cocktail ya nini ya motoni. Lakini huku yasema min tasnim ainan yashrabu biha almuqarrabun, tasnim, ghislin na kafur na salsabila, zanjabila inayochanganywa. Hivi ndio ni vinywaji vya peponi. Kwa hivyo na hivi natoka katika khamr peke yake. Khamri Ladhatun lisharibun. Sina wanalinga hao wenye kunywa ulevi. Hii kuna vodka, hii kuna champagne, hii kuna konyagi, sijui kuna anataka pegi hii na pegi, anatia nini? Anafanya cocktail. Sasa si cocktail za huko, mizaju misk, mchanganyiko wa misk, wa fi dhalika falyatanafas wa mizaju min tasnim, aina yashrabu biha almuqarrabun ila akhiri. Kwa hivyo kama wao wanavyostarehe hizo, Mwenyezi Mungu naye katuandalia sisi. Sasa mbona wale walipewa vitu vya kuchanganya cocktail, la cocktail zenu zipo kwa inshallah. Cocktail zipo. Kwa hivyo tunakuja hapa wanharu nini mwisho nini min asali musafa walahum fiha min kulli thamarat. Baada ya kutaja vinywaji vingi katika aya ya 15 Surat Muhammad, walahum, watapata wao fiha, ndani ya peponi, min kulli thamarat, kila aina ya matunda wa maghfira, juu ya yote haya na maghfira, wa maghfira min rabbihim, naam, na maghfira kutoka kwa Mola wao, utapata utasamehewa dhambi zao zote. Naam. Kwa hivyo kinyume cha hawa ama wale wengine watakuwa sawa, kaman huwa khalidun fi nar, watakaa milele katika moto. Wasuqu maan hamima, wakamiminiwa na kunywesha maji ya moto kuchemka. Faqatta am'aahum, ikawa nakata kata intestine zao, machango yao nakata kata. Subhanallah. Hivyo ndio aina ya watu wa nini? Watu wa motoni, itakatakata matumbo yao. Kwa hivyo hapa tukija sasa fi dhilalin wa uyunin, tukiendelea bila kusimama mwisho aya, innal muttaqina fi nini? Fi dhilalin wa uyunin wa fawakih. Kataja vivuli, kataja chemchemu ya aina vya vinywaji, halafu kataja na fawaki, maakulati, vyakula, wa fawakiha. Basi ya kule kasema uyun hajataja kwa sababu ziko sehemu nyingine atakuelezea kama hiyo sura tuliyosoma sasa hivi, mathal jannati allati wu'ida almuttaqun, aina nne za vinywaji, sio? Lakini hapa kataja wa fawakiha mimma min ma yashtahun, hajasema wafawakihu ma yashtahun basi peke yake na matunda unayotamani, min, kutokana na yale ambayo unayotamani. Yako mengi mengineyo bado watayaona wala hayatamani kwa wingi wake. Mimi nataka ile ile, shapata hizi nataka ile tena. Mimma yashtahun, yani utaona wingi wake na aina zake. Na ajabu kwamba vyakula vya peponi si kama huku. Wewe sasa hivi umekula tunda, ile apple tamu sana, hebu niongeze la pili. Utakuta taste nyingine kabisa, bora zaidi kuliko ile. Hebu ile ya tatu, kesho yake, na hiyo kesho siku moja itakuwa kubwa yake lini. Na hilo apple utakula ile, tuna vyakula tele aina 10,000 50,000 vimejaa kila aina. Kila ukijaribu vote na hujamaliza. Ndio mima hiyo, maana mima yashtahun. Kila unachokitamani iko pale, kila unachokitamani kipo, unakiona mbele yako. Kwa hivyo hapa kataja uyun na fawake, mimma yashtahun, kutoka na yale ambao wana nini, wanayapenda na wana hamu nayo, ashki wanayojua vile vitu wanavitamani, wana shahwa nini, matamanio jua vile vitu, wataambua yalla, natamani sio, kulu washrabu. Zimekuja zote mbili, katanguliza uyun kwanza, kwa sababu vinywaji mtu wakati mwingine unapenda kunywa nini upate usafishe kwanza, ili ukitia unapakia. Kwa hiyo unakunywa maji, la nasafishe kwa njiani viondoke, uache space kubwa kwa ajili ya chakula. Au sio? Ukiwa kwamba la nitakula kwanza, ikijaa mpaka unashindilia mpaka amekwama tena ndio uanze kutia maji ushushe shushe kwa ujanja. Au sio? Maana ukitaka kupiga blender umetia vitu mbona vipande vipande vingi havitaki kuzunguka blender, unafanya unatia maji sio, upate kushusha chini upate kulainika. La, umetangulizwa uyun kwanza, halafu nini? Na ukitizama fi wanakula la yusaddauna anha wala yunsifun, wanakunywa nini waliokuwa peponi, sabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna fi jannati naim thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin, ala sururi mawdhuna, wamekaa katika vitanda vyao viti vyao, mutakina alaiha mutakabilin, wanakabiliana wanazungumza wenyewe watu wa peponi. Yatufu alaihim wildanun, wanapita vijana mukhalladun, waliokuwa daima vijana hawazeeki kabisa. Biakwabin wa abariqa, wanaleta na vikombe na mabirika, wa kasin min ma'in, na vinywaji kutoka ma'in, vinywaji yenyewe aina nyingine hiyo. La yusaddauna anha wala yunzifun, wanakunywa haviwavumizi vichwa Wala nini, hapati headache wala hapotezi nini wala hakati maini kama spiriti wanaokunywa walevi, wala yanzifun, hawapati maradhi yote. Halafu baada ya kushakunywa wafakihatin mimma yatakhayyarun, halafu baadaye inafuata matunda. Unalainisha nini digestive system yako, alimentary canal yako, unapiga maji yako ulevi wa kila aina, halafu unaomba kula matunda, fakihatin mimma yatakhayyarun, unachagua matunda unayotaka. Halafu baadaye je, sasa hivi ukishashusha, sio sasa lete lahmi tairi, sasa hivi lete mlo hasa, the main dish, the main course inaletwa sasa, alafu natoa nini, walahmi tairi, aina ya ndege ile kila aina mimma yashtahun. Kisha hapo ndo basi tena, la kuna nini wahurun ain kama starehe tena baada ya starehe. Hiyo ni pepo. Kwa hivyo usione imetangulizwa uyun kwa sababu inapendeza sasa peponi kuanza vinywaji alafu vyakula vya laini. Kwa Mtume sasa ametuambia tukifunga tufanye nini? Tule tende. Inatosha biadha, inshallah tutakamilisha.